Karibu katika kipindi cha Ghala la Chakula cha Uzima kinacholetwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter MITIMINGI.
Sanguine hajizuii na mara nyingi huwa anakuwa anatumia pesa zaidi ya uwezo wa kipato chake. Na hiyo ndio inajibu ile swali, kwa nini sanguine ndio wanaongoza kwa kuwa na madeni katika haiba zote. Haiba ambayo inaongoza kwa madeni, kwa kudaiwa, na haiba ya sanguine. Kwa nini sanguine wana madeni mengi? Hii inajibu swali, kwa sababu sanguine hajizuii, mara nyingi huwa anakuwa anatumia pesa zaidi ya uwezo wake. Haiba za wanandoa na mahusiano ya ndoa zao. Na tunaanza na haiba ya kwanza, haiba ya sanguine, kuwa mume au mke katika haiba ya sanguine. Kwa hiyo mimi nimezicombine pamoja kwenye kitabu chako, nimezitofautisha. Nimeanza na haiba ya sanguine mume, nikaja na sanguine mke, melankoli mume, melankoli mke, koleriki mume, koleriki mke, phlegmatic mume, phlegmatic mke, madhaifu yao na strength zao. Lakini kwa ajili ya somo hili, kwa sababu ya muda wetu mfinyu, nimejaribu kuchukua baadhi tu ya mambo kutoka kwenye kila eneo na kuweka kama summary fulani. Kwa hiyo haitaenda sana kwa mtiririko wa kitabu chako. Kitabu chako kina mambo mapana kuliko yale ambayo mimi nimeandika hapa. Kwa hiyo nimeziweka pamoja maeneo ya nguvu ya mume au mke ambaye ana haiba ya sanguine. Jambo la kwanza, strength za sanguine mume au mke. Namba moja, tunasema sanguine kwa kawaida huoana na melankoli, ndipo wataishi kwa amani na kwa muda mrefu. Ndoa kama ni sanguine aweze kuishi kwa amani. Kumbuka ile neno amani, maanake sanguine na sanguine anaweza akaishi kwa muda mrefu, lakini sio kwa amani. Sanguine na sanguine ni ndoa pia ambazo zinaenda kwa muda mrefu, ila sio kwa amani. Kwenye pointi ya kwanza tunasema ili sanguine aishi kwa amani na kwa muda mrefu, anahitaji apate mwenza ambaye ni melankoli. Kwa nini unafikiri anahitajika apatikane melankoli? Nani anaweza akajua sababu? Kwa nini sanguine ili awe na amani na furaha na ndoa yake idumu kwa muda mrefu akifurahi, partner wake ambaye atafit ni melankoli? Why do you think so? Kwa nini? Nani anaweza akajaribu kutupa jibu?
Kwa sababu sanguine hana mpangilio, ni mtu wa pupa na hasira, lakini huyu melankoli ni mtu wa utaratibu. Kwa hiyo atamrekebisha yule kwa sababu afate mipangilio ambayo anataka yeye.
Aha, hiyo ni mojawapo. Lakini iko moja kubwa ndio nayoitafuta. The main reason. The main reason. Nani anajaribu? Ehe.
Mmoja anajazilizia udhaifu wa mwenzake.
Yeah, bado kuna main reason. The main reason. Kwa nini? Sababu moja ya msingi.
Kwa sababu sanguine ana hisia za nje na melancholy ana hisia za ndani.
Very good. Hilo ndio jibu sahihi. Yote sahihi, lakini hilo ndio the main reason. Kwa sababu sanguine ana hisia kali sana lakini za nje. Melankoli ana hisia kali sana za ndani. Kwa hiyo sanguine na sanguine watakuwa na hisia kali zote za nje. Kwa hivyo utulivu utakuwa hamna. Kutakuwa na vitu vingi sana vinakorofishana, kwa sababu ni moto unazimwa kwa moto. Na melankoli naye akikutana na melankoli mwenzake, wote wana hisia za ndani. Kwa hiyo hawatakuwa na maisha halisi, kwa sababu maisha yanaishi, tunaishi kwa nje. Kuna vitu vingi vya nje ambavyo ndio tunavitegemea kurun maisha. Sanguine, melankoli na melankoli wana hisia kali lakini za ndani. Melankoli hacheki nje, anacheka ndani. Melankoli hanuni nje, ananuna ndani. Melankoli hata ukimuuzi hivi anaweza kukuchekea, ana smile inaitwa plastic smile, lakini kule ndani anakutafutia mchongo wa namna ya kukubamiza, na huku nje anakuchekea. Kwa hiyo tunahitaji balance. Kama nilivyosema, Mwanadamu hawezi kuishi, lazima awe na balance ya miguu yote miwili, kulia na kushoto, yote inafanya kazi. Na usifikiri mguu wa kulia na wa kushoto inafanana, haifanani. Nikwambia siku ile, hata viatu, namba ya kiatu ni hiyo namba 10, lakini cha kulia ni tofauti, cha kushoto ni tofauti. Kwa hiyo ili sanguine aende vizuri, partner ambaye atakuwa wa kumfaa kitabia, kihaiba ni melankoli. Hiyo ni ya muhimu sana kushika, kwa sababu itakusaidia kujua utofauti. Na jambo la pili tunasema sanguine akioana na melankoli ataweza kuishi maisha ya furaha, kwa sababu wote wana kiwango kikubwa cha hisia kuliko makundi yote mawili kama nilivyozungumza. Tatu, mume au mke ambaye ni sanguine ni mtu anayependa sana mambo ya outing, sherehe na mambo ya shamla shamla. Kwa hiyo unapokuwa na mke ambaye ni sanguine, ili uweze kuboresha ndoa yako, shughuli zote za shamla shamla mkabidhi yeye. Mambo ya mitoko mitoko yote wa kuratibu mpe yeye. Kama mume wako ndio sanguine, basi vitu vyote vinavyohusiana na sherehe sherehe, outing outing, mwambie plani ndani ya miezi mitatu nataka twende wapi, twende wapi, tukafanye nini, tukale nini, kuna sherehe gani iko karibu, nipe ratiba, nipe ratiba na gharama. Kama ni sare zinatakiwa sare gani. Utakuwa umechangia kuboresha sana mahusiano yako na mtu anayeitwa sanguine. Atakupenda kuliko maelezo. Give him outing, give her outing, mpe sherehe, mpe shamla shamla, basi utaboresha mahusiano. Mume au mke ambaye ni sanguine ni mtu mzuri sana kwa mawasiliano na kwa ushirika, fellowship. Sanguine, they are very good in fellowship. Ushirika, mawasiliano, kuna fulani amefiwa, kuna fulani anaoa, kuna fulani anaolewa, kuna sherehe hii na hii, kuna shughuli hiki na hiki, kuna 1 2 3. Majukumu yote ya mawasiliano mpe sanguine, atafanya hiyo kazi vizuri. Mwambie kuna fulani anatakiwa apewe taarifa, kuna mwingine anatakiwa afanyiwe hivi, kuna mahali kule, hebu chunguza information fulani, hebu fuatilia 1 2 3. Hiyo sanguine anaweza, na ukimpa majukumu hayo utaboresha mahusiano yako na mume wako au mke wako ambaye ni sanguine. Na jambo la sita tunasema mume au mke ambaye ni sanguine ni mzuri katika kuunganisha watu, ni mpenda mahusiano, anamjua kila mtu vizuri, hujitahidi kuunganisha ukoo, familia, vikundi vya kikanisa, vya kijamii na kadhalika. Mambo ya wanandugu, sijui tunataka wanandugu tukutane, jamani, kuna michango, kuna harusi fulani anaolewa, mtoto wa mjomba, mtoto wa nani. Mtu pekee ambaye anaweza akamobilize hiyo kitu vizuri, sanguine. Usimpe tu jukumu la pesa, mpe mawasiliano. Usimpe hela kwamba wewe, kama angekuwa ni sanguine, kama wewe sasa utafanya collection ya kukusanya michango ya wanandugu wote, utakuwa umefanya wrong choice. Sanguine mpe tu mawasiliano. Vitu vyovyote vinavyohusiana na fedha muondoe sanguine, utabaki salama. Lakini sanguine ukimuhusisha na vitu vinavyohusiana na fedha, mtagombana, mtagombana, ataharibu, atavuruga, mtakorofishana. Kwa hiyo mambo yanayohusiana na mawasiliano, wanandugu, tunatakiwa tutoe shilingi ngapi? Jamani, uhamasishaji, sanguine anaweza. Kwa hiyo sanguine ahamasishe, ila anayekusanya fulani. Uchague phlegmatic mmoja, kwamba sanguine waambie watu kwamba atakayekuwa tayari na mchango amkabidhi fulani, amkabidhi mama fulani au ndugu fulani ambaye ni phlegmatic, basi tayari kutakuwa na balance. Sanguine atafanya kwa sehemu yake, huenda asitoe hata senti, ataahidi hela nyingi ambazo hatazitoa, lakini ukimpa jukumu la uhamasishaji, ufuatiliaji, mawasiliano, atafanya vizuri. Hela nyingi zitatolewa na kina koleriki na kina melankoli ambao watakuwa wamefuatiliwa na sanguine, na hela hizo zitatunzwa na phlegmatic ambaye atakuwa amechaguliwa. Na jambo la saba, mume au mke ambaye ni sanguine ni mwepesi kuomba msamaha anapojua kuwa amekosea, amemkosea mwenzi wake. Sanguine hata akiwa mwanaume, ukija kwa habari ya msamaha, one of the strengthest ya sanguine, they are very willing to ask for forgiveness. Haijalishi ni mwanaume, haijalishi ni mwanamke, akigundua tu kwamba hapa nimekosea, ataanguka chini, atapiga magoti, ataomba msamaha, atanyenyekea bila kujalisha ni mwanaume au ni mwanamke. Sanguine. They are very good. Lakini kuna haiba zingine akikosea, yani lile neno samahani ni kama vile anataka kuua mtu, ni kama vile anataka kuuawa. Bwana, muombe msamaha mwenzako. Hata kama ameshakubali ndio kwamba kweli mazingira yanaonyesha kwamba amekosea, lakini ile kutamka naomba unisamee ni kazi sana. Kundi gani ambalo lina sifa ya kutokuwa na msamaha? Wana struggle kwenye forgiveness. Taja. Koleriki, melankoli, koleriki, melankoli. Nani ana shida ya msamaha? Melankoli, koleriki. Ehe. Melankoli, melankoli, melankoli. Mwingine? Melankoli. Nani anasema phlegmatic? Ningekutoa nje ya darasa sasa hivi. Kundi ambalo linaongoza kwa kuwa na tatizo, matatizo ya kimsamaha ni kundi la melankoli. Melankoli. Kama kuna dhambi itakayomchelewesha melankoli kwenda mbinguni, kama kuna kitu itakuwa ndio tanzi ya kumfanya melankoli asiingie mbinguni, ni eneo la msamaha. Melankoli haombi msamaha. Haombi msamaha, lakini pia sio tu kwamba haombi msamaha, melankoli pia hamsamehi mtu. Haombi msamaha na wala hatoi msamaha. Kwa hiyo kudili na melankoli ni kazi sana, kwa sababu unaweza ukamuomba msamaha akamwambia no, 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 it's okay, it's okay, it's okay. No problem, no problem my friend, it's okay. Huo sio msamaha kwa melankoli. Melankoli anakuchekea, anakuambia no problem, nimekusamehe, don't worry. Lakini ndani anakuambia wewe unajifanya kuombaomba msamaha hapa, sasa nitakuonyesha, I'll show you, nitakuonyesha mimi ni nani. Na kuja kuja hapo unajifanya fanya vimsamaha msamaha kirahisi rahisi tu hivyo, nitakuonyesha ndani sasa. Lakini nje anaweka ile inaitwa plastic smile. No problem, no problem, no, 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 no. Come on, njoo, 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 njoo. Anakukumbatia kabisa, anakupa na hug. Plastic hug. Plastic smile. Ndani kule akwambia nitakuonyesha. Kwa hiyo unapodili na melankoli, check out mara kwa mara. Ukikosana na melankoli, endapo wewe ndio umemkosea au yeye amekukosea na mmefanya reconciliation, usiridhike na ile reconciliation ya mara ya kwanza ukadhani it is once for all. Melankoli ana msamaha wake una process, ana process tena taratibu. Ni kama chuma ambacho kinapata moto alafu kitachukua muda mrefu sana lile joto kuanza kupungua taratibu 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 mpaka kije kuwa baridi. It will take time. Ndivyo alivyo melankoli. Tofauti sasa na sanguine. Sanguine ni tit for tat. Sanguine akikwambia nimekusamehe, amekusamehe and it is true. Hakuna uchafu wowote ndani unabaki. Melankoli wana sifa mbaya ya kutunza takataka ndani ya moyo. Amen.
Ni matumaini yangu kuwa umebarikiwa na mafundisho ya neno la Mungu yaliyoletwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.